Ya saa 6:30 mchana ndipo makundi mbalimbali ya wageni waalikwa, viongozi wa juu wa serikali, mabalozi, marais na mawaziri wakuu wastaafu wanaingia katika uwanja wa Jamhuri, na kisha majira ya saa 9:30 Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akawasili na kufuatiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Baada ya itifaki ya uongozi kuwasili, shughuli ikaanza rasmi, ambapo mwenyekiti wa kamati ya uandishi ya bunge maalum Mheshimiwa Andrew Chenge akaelezea maudhui ya katiba iliyopendekezwa pamoja na mambo mengine. Akasema katiba hiyo ina jumla ya sura 19 na ibara 296 na nyongeza 3, ambapo rasimu ya awali iliyowasilishwa bungeni hapo na hapo ilikuwa na sura 17 na ibara 211, huku suala la muundo wa serikali likisalia kuwa serikali mbili.
Mheshimiwa Rais, nyongeza ya kwanza inahusu mambo ya muungano ambayo yapo 16.
Nao wawakilishi wa makundi 15 ya kijamii yaliyoshiriki katika bunge hilo maalum la katiba walipata fursa ya kueleza namna walivyoshiriki na kile walichokubaliana kiwepo katika katiba mpya.
Hivyo wanawake tunashukuru sana kwa katiba hii ambayo inapendekezwa. Mheshimiwa Rais, kuna kipengele cha C katika haki za wanawake, kushiriki bila ubaguzi katika uchaguzi na ngazi zozote za maamuzi.
Matokeo yake tumekosa uwakilishi wa taifa, tumekosa uzalendo wa taifa, tumekosa umoja wa taifa letu. Naamini kupitia baraza hili vijana wataketi pamoja na kuweza kufanya kazi ya msingi ya kujenga taifa lao, na kuanzia katika muundo ambao vijana wengi nawaomba kupitia hadhara hii na Watanzania wote tutafakari sasa namna gani vijana baraza tutaliunda.
Ibara ya 127 na 28 mpaka 128 tumeunda tume ya usimamizi na uratibu wa mambo ya muungano. Kazi hii zamani ilikuwa ikifanywa kwa njia ya vikao na makamu wa rais alikuwa anakaa. Tume imependekeza katika mfumo wa serikali tatu kwamba chombo ndio kiangalie mambo ambayo ni ya serikali washirika.
Na kisha kile ambacho kilikuwa kisubiriwa kwa hamu katika historia ya taifa ikawadia, ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa bunge maalum akakabidhi rasimu ya katiba iliyopendekezwa kwa Rais wa Muungano Dr. Jakaya Kikwete na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Baada ya makabidhiano hayo, viongozi hao wakuu wa taifa wakahutubia kuhusu mchakato wa katiba, ambapo ameeleza matumaini yao makubwa kuhusu katiba hiyo iliyopendekezwa.
Kuna mamlaka ya namna tatu, ukiyatumia hayo moja wapo hiyo, hii bunge inakuwa halipo. Na hata likishaondoka tunafanyaje? Tunakwenda kwenye bunge la muungano, tunafanya marekebisho madogo ya msingi, tunakwenda kwenye uchaguzi. Baada ya uchaguzi tunakwenda kufanya mchakato utaendelea kukamilika. Tunazungumza sana, na katika mazungumzo yetu nilirudia kauli nilisema wakati mmoja kupitia kwa Salva Rweyemamu.